Okay. YouTube rasmi wameondoa dislike. Bali nina swali la kumiuliza kwa mtu yote ambaye anapenda kutumia platform ya YouTube. Hivi dislike button kwa kweli ilikuwa ina describe hali gani kuhusu content husika? Ni kuwa hujapenda content ambayo umeiona au hujapenda delivery au performance kiujumla ya yule mtu ambaye amejaribu kutengeneza content na kuweka katika YouTube? Yeah, ni hivyo nilikuwa napenda kujua tu wewe dislike una describe vipi? Ni kuwa hujapenda kile kitu ambacho umekiona au hujapenda delivery na performance au kitu gani kiujumla ambao unafanya mpaka ufanye dislike video? Yeah, ni hicho tu. Toa maoni yako hapo chini.